Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji unaifuatilia habari za wasanii? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Leo nina habari mpya na habari ya leo inahusisha wasanii wawili ambao wanafanya vizuri katika kiwanda cha Bongo Movie. Hapa na kukutanisha na Ray Kigosi, lakini pia unakutana na Johari. Hawa waliwahi kufanya kazi pamoja na Steven Charles Kanumba, lakini sasa hivi tunaona wamebakia wenyewe katika industry na wanalisongesha ile mbaya. Sasa kuna story ambayo inahusisha wawili hawa kuwa katika mahusiano na inaonekana mmojawapo analalamika kuhusiana na mwenzake, lakini pia mwenzake huyu inaonekana hajali chochote. Sasa story nilifuma katika mtandao wa kijamii ambapo Johari aliandika caption isemayo kwamba siwezi sema utanikumbuka, ila ipo siku utakumbushwa kuhusu mimi, kwamba hawezi kusema chochote ila atamkumbuka, lakini pia pengine atakumbushwa, au sio, kuhusu Johari. Sasa Ray alijibu pia kwa mafumbo na akasema sio kila mwanamke anayestahili kuingia kwenye ndoa, yani sio kila mwanamke au sio anastahili kuingia kwenye ndoa, kwamba kuna wanawake wengine pia hawastahili kabisa hata kuingia katika ndoa. Sasa hii inaonekana kabisa kuna vita ya maneno kati ya hawa wawili na bado haijajulikana shida ni iko wapi. Lakini kama unakumbuka Ray Kigosi alimuoa Chuchu Hans, ambaye inaonekana kabisa kwamba kitendo cha kumuoa Chuchu Hans kiliweza kumuumiza sana Johari, na ambapo wengi walitegemea pengine labda Johari ataolewa pamoja na Ray, lakini cha kushangaza ni kwamba Ray aliweza kuingia kwenye ndoa na Chuchu, lakini pia aliweza kufanikiwa kupata mtoto mmoja, lakini pia tunaona hawako pamoja. Lakini sasa inasemekana kwamba amemvunja moyo, yani Ray amemvunja moyo Johari. Sasa maoni yalikuwa kama yafuatayo. Mmoja akasema huyo aliyejibu hapo na ni Chuchu sio Ray. Chuchu yupo na simu ya Ray, manake hiyo sio caption ya Ray, manake Chuchu Hans kama nilivyokuambia kwamba ni mke wa Ray Kigosi ndiye aliyejibu hiyo caption. Mwingine sema kumbe huyu dada hata kwenye ile movie ya Johari alimpenda kweli Ray, Ray hakuigiza. Au sio? Manake inaonekana katika zile movie alizokuwa anaigiza inaonekana Johari alikuwa anampenda sana Ray, lakini Ray alikuwa hamkubali. Mwingine sema kwamba ukweli mtupu atamkumbuka yeye ndo wa kwanza tu. Mwingine sema malipo hapa hapa twende tu hivyo hivyo, na akatanguliza na caption ya kucheka. Una maoni gani? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.